Bidii kwenye kanuni za kiroho. Bidii kwenye kanuni za kiroho. Kuna kanuni mbalimbali za kiroho. Sisi ambao tumeokoka ni tofauti na watu ambao hawajaokoka. Naambiaga mara nyingi ya kwamba watu wengi ambao hawajaokoka, kila mtu anakuambia na mtaalamu wangu. Watu wa Mungu, watu ambao hawajaokoka wanatumia kanuni za kiroho vizuri kuliko hata watu waliookoka. Yaani wale wanajua kabisa siendi kufungua biashara mahali mpaka nikapata mtaalamu. Wakristo wengi ndio wavunjaji wa kanuni za kiroho. Ndio maana unashangaa Mkristo anapewa nafasi fulani ya kazi, akikaa pale ana paralyze, au akaa pale anaanza kuwa mgonjwa. Au unashangaa Mkristo anafika mahali fulani anafungua biashara hauzi, ila wapagani wanauza. Kwa nini? Kwa sababu sisi ndo maarufu wa kuvunja kanuni za kiroho. Jaribu kufikiria mwenzako anakuja kufanya biashara kwa mtaa mmoja na wewe, saa 6 mpaka saa 10 alikuwa amelala juu ya kaburi na tumbo namna hii, anapokea upako kaburini, anazimia mle mpaka roho za mizimu wote ziingie kwake. Alafu anainuka saa 10, saa 11 anaenda kulala. Kesho asubuhi akuangalia tu hivi, nasikia radi imepiga tumboni, pa! Tumbo limeanza kubwa, naendesha. Siku ya tatu huko dukani mwenzako anauza tu. Wow, amesema hey. Haya mambo ukiyazungumza kwa watu ambao hawaelewi, nafikiri ya kwamba ni wazungu wanakuambia kwamba no. Africa, you believe too much in witchcraft. Africa ni eneo pekee ambalo mtu akiangalia tu kiburi chako hivi, kesho unakufa. Nye watu, kwani nyewe unafikiri ninayozungumza hapa ni story? Afrika ni eneo pekee ambalo mtu anakuangalia tu hivi. Afrika ni eneo pekee ambalo kuna anko mmoja ambaye akikusalimia, mwanangu, hongera kwa kazi, umefukuzwa Jumatatu. Afrika. Kuna mchungaji wangu, rafiki yangu mmoja mzuri. Kuna mchungaji mwenzangu ambaye tulikuwa naye miaka kadhaa iliyopita, alikuwa na rafiki yangu. Siku moja alikuwa anashuhudia habari za Yesu, akafika kwenye duka fulani, binti mmoja yuko M-Pesa, anamhubiri habari za Yesu. Yule binti akamwambia, we, nisikuone tena, nikikuona nitakufanya vibaya, toka. Mchungaji akasema nikafurahia, nikaondoka, nikarudi kesho yake. Nimekuja kuambia habari za Yesu. Kanaambia nitakufanya vibaya wewe, unifahamu kwenye mtaa huu. Okay. Mtu angaliane usoni. Tuangaliane vizuri usoni. Ingekuwa ni wewe sasa. Tuangaliane usoni, wakaangaliana vizuri. Mchungaji akashangaa nataka kulewa lewa. Mchungaji kabinti shangaa nataka kulewa, miguu inataka kukosa nguvu. Mchungaji akapata ufunuo. Mchungaji akasikia Mungu anambia ajerusha kichwa, maana alikuwa anataka kupiga idi ya kiroho. Mchungaji akafanya kakapiga kale kama mama meza mpa, akakabamiza, akamwambia toka, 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 toka. Manake alikazidi nguvu. Kakaambia kwani kwa sababu umenifanyia hivi, usiku wa leo nakuja tuje kushindana uso kwa uso. Wow. Kwa hiyo Afrika ndio eneo pekee lenye haya mambo. Kwa hiyo sasa tuna haya mambo, utakuta Wakristo wengi wanavunja kanuni za kiroho, wanashinda na wapagani. Kaka yangu huyo hapa leo amekuja, huyu kaka yangu siku moja alikuwa anafanya wiring Mwongoro, alipopanda juu ya paa akakuta fuvu bichi la mtu la mwangalia namna hii. Hey! Labda naongea uongo, ni kweli. Akashuka akairisha, akamwambia wiring hapa ni ngumu. Hiyo nyumba wazazi wote wamekufa, baba na mama wamekufa wakiwa wadogo kabisa, na wamewacha watoto. Watoto hawawezi kulala kwa ile nyumba, mauza mauza. Watoto wameenda kupanga wakati nyumba ya baba yao na mama yao ipo, wamepangisha watu pale kwa sababu kuna fuvu la mtu bichi liko juu. Afrika.
Lazima uwe na lugha kama hizi, maraba sote paya. Afrika, msema Afrika. Yeah. Haya, dada mmoja, nazungumzia kanuni za kiroho. Alikuja wiki iliyopita nyumbani kwangu. Akaanza kunielezea jinsi ambavyo maisha ya ndugu zake yamevurugika. Yaani kuanzia uzao wa baba wa baba, maisha ya watu yameharibika, ni walevi wa kufa, ndoa hakuna, kila kitu kimekwenda. Nikawa namuuliza, naambia kwamba lakini hapa kuna jambo zaidi ya hili ambalo nalisema. Akaniambia kwamba mchungaji, nyumbani kwetu kuna jambo la tofauti kidogo. Nyumbani kwetu kuna mti mmoja, ni watu wa Moshi. Uko pale na mimi naufahamu. Uko hivi. Babu wa kwanza kabisa alipokufa, alipokaa siku kadhaa akaoza, akabaki mifupa, walienda kufukua ile mifupa, wakaja kuirushia kwenye ule mti. Wanairushia kwa juu, sio kama ni wanairushia kwa juu. Kwa hiyo kadri siku zinaenda ndivyo ambavyo udongo na unafukia ile mifupa. Babu mwingine alipokufa pia wakaenda kumfukua, baada ya siku kadhaa alipooza na akakauka, wakachukua mifupa wakaileta tena wakaimwagia pale. Babu mwingine anayefuata, kwa sasa hivi zaidi ya babu 40 kule, mifupa yao yote iko pale. Na kuna mti mwingine ambao ni bibi zote ambao wanakufa, mifupa yao inaletwa pale. Anasema hivi, ule mti ni mkubwa, ukiangusha tawi dogo mtu anakufa ghafla, sekunde hiyo hiyo. Anasema imejaa mifupa mpaka mimi nikiendaga unaiangalia kabisa imetokea juu. Anasema mama yake akifika pale, makaburi anavyoyaona vile, akifika anazimia, anapata pressure pale pale. Can you imagine? Ule mti ndio umefunga hatima za watu wote. Wanapambana na maisha lakini hawatoki. Ile kwamba mambo yako hayahusiani sana mambo ya kiroho, sio kafikiri ya kwamba wote watakuwa hivyo hivyo. Watu wanateswa na vitu ambavyo hawavijui. Ndio maana lazima mfuate kanuni za kiroho ili muweze kushinda na muweze kuwa na maisha ya baraka ambayo Mungu ameyakusudia kwenu. Nje hapa haiwezekani. Kanuni za kiroho ni za muhimu, watu wa Mungu. Jaribu kufikiria watu wanafanya hiyo sacrifice ya kufukua maiti. Hilo jambo gumu aisee. Hakuna mtu anayejua hapa mifupa ya mtu aliyekufa. Kama unajua maana yake uliwahi kuwa mchawi ukaokoka. Hakuna. Hakuna mtu anayejua hapa mifupa ya mtu. Tulizika tukaacha. Ila kuna watu wana kabisa kabisa, yani na mpaka nasema huyu ni babu, wanaiondolea kabisa namna hii, wanaiondolea kabisa mchanga. Ila watu hatari sana. Hasa katika mazingira kama haya, usipokuwa na adabu juu ya kanuni za kiroho, huwezi kufanikiwa kwenye maisha. Yes, jaribu kufikiria. Sasa kwenye mazingira kama haya lazima uheshimu kanuni za kiroho. Kanuni ya kwanza ya kiroho ni ibada. Sasa kuandika chapter, taziorodhesha tu alafu taorodhesha tu. Kanuni ya kwanza ya kiroho ni ibada. Waibrania sura ya 10 mstari wa 25. Waibrania sura ya 10 mstari wa 25, alafu kitabu cha Zaburi sura ya 84 mstari wa 4. 84 mstari wa 4. Biblia inasema maneno ya ajabu sana. Heri wakao nyumbani kwako, nyumbani mwako wanakuhimidi daima. Heri wanaokaa nyumbani mwako, maana watu wanaheshimu ibada. Heri ambaye nguvu zake zatoka kwako, na njia ziendayo Sayuni zimo moyoni mwake. Maana yake njia ziendayo Sayuni, Sayuni ni kanisa, Sayuni ni kanisa. Njia ziendayo Sayuni maana yake nini? Ni wewe kuhudhuria ibada kama hivi. Hii ni sehemu yako ya nguvu. Kuhudhuria ibada ni sehemu yako ya nguvu. Kuja mahali hapo kusikia neno la Mungu, kuomba ni sehemu yako ya nguvu. Angalia mstari unaofuata. Mstari wa 5. Heri ambaye nguvu zake zatoka kwako, na njia ziendayo Sayuni zimo moyoni mwake. Wakipita katika bonde la vilio ulifanya kuwa chemchemi, na mvua ya vuli ilivika baraka. Mstari wa 7, huendelea toka nguvu hata nguvu, huonekana Sayuni kila mmoja mbele za Mungu. Kwa maana yake nini? Sehemu ya ibada ni sehemu ya kuendelea kwenye nguvu za rohoni, kukua kwenye nguvu za rohoni, kuongezeka nguvu za rohoni. Kuhudhuria ibada hivi sio jambo dogo. Hiyo ni kanuni ya kwanza ya kiroho. Maana yake Mkristo haupaswi kuwa mtaani Jumapili. Sehemu yako ya nguvu ni ibada. Kukaa na Mungu ni kumbeba Mungu, na akienda na wewe, maana yake kila nguvu ya adui itakuachia njia. Ukimwacha Mungu utashindwa kuondoa baadhi ya milima kwenye maisha yako, rafiki. Ni ngumu kuiondoa. Kwa mfano, Neema, unaendeleaje? Simama Neema, unaendeleaje Neema? Vizuri. Mguu haumi tena? Yesu ni maajabu sana. Huyu alikuja ilikuwa Jumanne? Jumanne. Anasema alikuwa anaoga bafuni. Unaweza kukaa chini. Alikuwa anaoga bafuni. Alafu akaona mtu anamvuta.
Alipoona mtu anamvuta, ulianguka? Ulifanyaje? Alipepesuka tu, lakini anaona mtu anamvuta, lakini hamuoni. Ila anaona mtu amemvuta kabisa nyuma. Anasema toka wakati huu. Huu mguu ni kama ukaanza kuonyesha dalili za kuparalyze na mkono. Alafu kila kitu kwa baada ya biashara yake kikafa. Alipokuja nikamwombea, nikamwambia, anakumbuka, nikamwambia kwamba moja kwa moja, kwenye begi lako kumeweka ushungi, alafu umeweka kile kidude cha Waislamu kile cha kujifungia. Huyo mtu ndiye anaua maisha yako. Yale manguo ulienda kuyanunua yamevuta hiyo roho ya kipepo, ndio inakuua sasa. Ile roho kama chaka apona, sasa hivi amepona anasema. Na akaita yale maushungi kweli, tukachoma moto. Maana yake haya mambo ya kiroho. Mabinti unasema kwamba ushungi ni sehemu ya staili. Mabinti wengi wa Kristo mnavaa ushungi, wengi mnavaa ushungi. That is the Islamic spirit. Hauwezi kuvaa ushungi isipokuwa kuna ile roho ya Kiislamu imekusukuma kufanya hicho kitu. Watu wanavunja kanuni za kiroho. Yesu akamsaidia baada ya kuja kuokoka, na Yesu akamfungua ile roho ikamwachia. Nazungumzia mambo ambayo huna majibu nayo. Ni muhimu kuja kanisani namna hii. Alafu ukija kanisani kuna Mungu utaondoka naye. Na ukiondoka naye atakusaidia kinyume na haya maroho. Sema amen kwa ujasiri. Kuna wapinzani kwa maisha huwezi kuondoa bila Mungu. Kuna wapinzani utaondoa kwa kuchukua mkopo benki. Utaenda benki fulani utachukua mkopo, utafanya kitu fulani. Ila kuna wapinzani rafiki yangu, hauhitaji mkopo, hauhitaji watu, utamtaka Mungu peke yake. Bila hivyo huwezi kutoboa. Ndio maana ibada ni kanuni ya kiroho ya kuongezea nguvu, ya kusaidia kutoka na Mungu. Namba mbili, tumalizie. Maombi ni kanuni ya kiroho. Maombi ni kanuni ya kiroho. Hakuna kitu kina nguvu kama mtu kufanya hivi asubuhi na mapema kabla hajaenda kazini. Nisikilizeni vizuri. Hakuna kitu kina nguvu kama mtu kufanya hivi asubuhi na mapema kabla hajaenda kazini na kumwambia Mungu, ninaenda kazini, bila wewe sijui. Wengine kuna vitu wanavitegemea, wengine kuna nguvu wanazo, lakini mimi wewe ndo nguvu yangu. Mungu, usipotoka na mimi hapa, ni mtu ambaye anakufa muda wote. Usipotoka na mimi hapa, kila uharibifu, kila ila itafanikiwa kinyume na maisha yangu. Naomba utoke na mimi. Naomba unipe hekima. Naomba unisaidie kuhusiana na watu. Naomba unipe hekima, lipi nifanye, lipi nisifanye, yupi nimpokee, yupi nisimpokee. Naomba nisaidie namna ya kuongea. Watakuja watu ni wahukumu kwenye ofisi yangu, sijui namna ya kufanya. Nisije nikahukumu isivyo haki, nisije nikafanya kwa dhuluma. Baba nisaidie, naomba hekima. Nitakuja rushwa, naomba hekima Bwana ya kuepuka kila uovu. Utakuja ushauri mbaya, naomba hekima. Huyo mtu kapiga magoti anamwomba Mungu. Mungu, naikabidhi familia yangu kwa mikono yako ya neema, itunze na kuilinda. Huyo mtu akinuka hivi, sio yeye, ameondoka na Mungu. Sema amen kwa ujasiri. Hiyo ni kanuni ya kiroho. Kwa hakuna mtu ambaye hajui kuomba. Kila mtu anajua kuomba. Anasemaga mtumishi wa Mungu babangu Pastor Dickson anasemaje? Usipoomba na kuwa omba, sio omba omba, kwa sababu ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafanyaje? Kwa hakuna mtu asije kuomba. Hata kupiga magoti kuambia Mungu, sina mengi ya kuongea. Wangapi wanakumbuka kwa habari ule mfano wale ndugu wawili? Kuna Farisayo mmoja na kuna mtoza ushuru mmoja. Farisayo alipoenda akasemaje? Ndio maana kuombea pia sio naomba ya maombi ya Farisayo. Akaomba akasema, Baba Mungu, unanifahamu. Nimekuwa mwaminifu kwako, natoa zaka. Mimi sio kama wanyang'anyi. Walikuwa wamesimama wote mbele za Mungu. Mimi sio kama mtoza ushuru huyu. Kuna watu hatari mno, kuna watu. Yaani huyu ndugu mimi nasomaga habari zake mpaka nashangaa. Anaongea waziwazi kabisa, mimi sio kama huyu mtoza ushuru huyu hapa huyu. Natoa zaka kila kitu. Yule mtoza ushuru akasemaje? Akapiga kifua hivi. Hana cha kuongea. Akasema, Mungu nisamehe dhambi zangu. Na mimi sio kama Farisayo. Farisayo na Mungu mimi sina, nisamehe. Yesu akasemaje? Nawaambia atakayesikiwa na anayejipiga piga kifua. Kwa kama una cha kuongea na mbele za Mungu, Baba, jipige piga kifua. Baba, asante kwa rehema zako, sina maneno mengi na naomba unisaidie. Atakuja kwako kwa jina la Yesu. Ndio maana yake.
Usitafute mambo mengi sana ya kuomba. Wasema kuomba ni vigumu, ile lugha yenyewe mnayonena nyie sielewi. Kuna mtu mmoja alikuja mahali hapa akaambiwa hivi, mchungaji akakwambia utapona, akasemaje? Najua kiniombea nitapona, ila lugha anayoongeaga sielewi. Hiyo lugha iache kwanza. Anza kama huyu. Anza kujipiga piga kifua, Baba, sina maneno mengi ya kuongea, ila wewe ni mwema kwangu. Naomba rehema zako, naomba uongozi wako, naomba unisaidie. Napotoka hapa nitoke na wewe dakika hizo 5, siku ya kwanza zitaondoka na Mungu, utaondoka na Mungu na Mungu ataondoka na wewe. Kwani kama unanielewa useme amen kubwa. Mpaka hapa nanielewa, sema mchungaji nakuelewa vizuri. That's the glory of God. Yeah. Kwa jifunze kuenda na Mungu, usitoke bila Mungu. Hiyo ni kanuni ya kiroho. Maombi ni kanuni ya kiroho. Usomaji wa neno ni kanuni ya kiroho. Hii ni point ya mwisho. Usomaji wa neno ni kanuni ya kiroho. Usomaji wa Biblia ni kanuni ya kiroho. Naomba niwape ushuhuda wa mtu mmoja anaitwa Alex. Alex ni mtumishi wa Mungu, yuko ABC Global Dar es Salaam. Napenda ushuhuda wake na naomba niuelezee. Alex alikuwa ni mwizi. Alex alikuwa anaiba. Kwa historia yake anasema alikuwa ni mwizi. Anasema alikuwa anaiba, alafu akishaiba anaanza kushirikiana na ninyi kumtafuta mwizi. Ah, huyu jamaa limeiba. Ah. Anasema alikuwa ni mwizi hatari ambaye huwezi kumjua. Na akishaiba anashirikiana na ninyi, anawapa mkono wa shirika kumtafuta mwizi. Sema alikuwa ni mwizi hatari sana. Anasema hivi, baadaye kwa Roma kuna mtu mmoja anaitwa Katekista. Nisaidie, katekista. Sasa anasema ndio alikuwa wakati ule anafanya naye kazi. Anasema hivi, cha mwisho kuiba alimwibia katekista Biblia yake. Sikilize. Sema akamwibia Biblia, akasema huyu ndugu bwana atembeaga naye jitu kila siku. Akaliiba. Huyu ndugu alikuwa ni hatari mno, anaiba vitu ambavyo vina faida kwenye maisha ya watu. Akamwibia katekista Biblia, akaichukua. Anasema alivyoichukua, anasema akaanza kuisoma. Akaanza kuisoma. Anasema akaanza kuisoma, akaanza lisali moja Biblia iliyoibwa. Akaanza kwenda masaa 2 na Biblia yake. Masaa 3, ikafika level anaanza kusoma hiyo Biblia kuanzia saa 4 mpaka saa 7. Biblia iliyoibwa na mwizi ikambadilisha mwizi aliyekuwa mwizi akawa mtumishi wa Mungu mpaka leo. Cha mwisho alichokiiba kilimuokoa. Hakuongoza sala ya toba na mtu yoyote. Akaanza kusoma ile Biblia akasema, bwana maisha yangu tofauti na hii Biblia. Akaiamini hiyo Biblia, akaenda mahali akampokea Yesu, na mpaka leo ni mtumishi wa Mungu aliyebadilishwa na Biblia aliyoiba. Sasa wewe Biblia uliyonunua kwa hela zako, mimi sikuelewi, unajua. Mpaka leo unakunywa pombe. Mpaka leo unatembea na wanawake za watu. Na Biblia iko nyumbani na ulinunua mwenyewe kwa fedha yako. Ah, maisha yako sawa sawa. Huyu ndugu maisha yake yalibadilika kwa Biblia aliyoiba. Sasa nayo Biblia yako ya kila siku isome, isome tu. Nasemaga mara nyingi Biblia ina nguvu. Kuna missionary mmoja alikuwa anaenda kuhubiri injili mahali fulani Uarabuni, akawa anamshuhudia mtu mmoja. Akiwa anamshuhudia yule mtu akamwambia hivi, naomba Biblia yako jeuri. Akaichukua akaichana kipande. Alipoichana kipande akasokota msokoto wa sigara. Alafu akaiwekea moto. Alafu akaanza kuvuta. Anampulizia. Naambia ndo nakufanyia na Biblia yako hivi. Dakika chache mbele akaanza kukohoa karibu kutoa damu. Hamu ya sigara ikaishia pale pale. Akapona sigara kwa msokoto wa karatasi la Biblia. Missionary anaangalia kabisa mtu anakohoa. Anasema sitavuta tena, sitavuta tena. Ikamuokoa. Kama msokoto wa karatasi la Biblia ulimfungua mtu na shida ya ulevi wa sigara. Je, wewe kuisoma kila siku sibadilishe maisha yako? Mimi naamini atakayesoma kwa unyenyekevu maisha yake yatabadilika. Sema amen kwa ujasiri. Yesu ni mzuri, mpigie Yesu makofi mengi sana.